Let's get to that BBI wave we mentioned earlier, and the enmity between Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i and Deputy President William Ruto has shown face once again today when the CS called the DP a hypocrite who is hiding in the name of Christianity. He was speaking in Trans Nzoia County, where Devolution CS Eugene Wamalwa also took a swipe at the DP. Gabriel Kudaka was on the ground with them as they popularized the Building Bridges Initiative agenda.
First, the inspection of the Guard of Honor at Trans Nzoia County Commissioner's Office. But after these, political guards were lowered and accusations of dishonor were made in line with the battle between President Uhuru Kenyatta and his deputy, William Ruto, and by extension, their allies.
Murathe na Tuju, wale watu ambao wako na vyeo ndani ya serikali na ndani ya chama ambao wanahujumu kazi ya rais, ni wakati wao wa kufunganya virago, wapatie rais nafasi ya kutafuta watu wengine wapya ambao wanaweza kufanya kazi na yeye.
Lakini nashangaa wakati Uasin Gishu walipigia punguza mzigo wakiwa wa kwanza, wakatupa aibu Kenya mzima, the only county kupigia punguza mzigo. Mlienda kupata raia kuwajibika na wao wapi? Where did you do the public participation ya raia wakati mlifanya maneno ya punguza mzigo?
Nyinyi mnakumbuka kuna wakati formula ilipelekwa kule Senate. Wakati ilipelekwa kule Elgeyo Marakwet tungeongezewa pesa kidogo, lakini wale walikataa hiyo formula. Ni mpaka na seneta wangu alisema kwanza watu wengine wapewe pesa, Elgeyo Marakwet wangoje.
Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i is among the president's key men and has been cited as among the deputy president's enemies, who is carrying out the duties DP Ruto would be executing. And his remarks appeared consistent in this narrative.
I don't have time for rabble rousers. Watu wa kuongea maneno tu huko, kudanganya danganya wananchi, kujifanya hapa, kupita pita hapa kuambia watu Bwana Yesu asifiwe, na wao ni wanafiki.
His devolution counterpart Eugene Wamalwa also threw a jab at the DP, again pointing to the divided cabinet.
Mimi nashangaa kuna watu wanasema eti hao wana support Big Four agenda lakini hawasupport BBI. Mtu akikwambia hivyo jamani, haelewi the meaning of BBI.
Some politicians seized the opportunity to endorse CS Fred Matiang'i for a political seat.
Kwa hivyo sisi huyu ndiye tunamuona kutoka Kisii pale, ndiye mkubwa wetu sasa.
Na mimi nimeona Matiang'i venye anakuja mzuri. Unajua mimi naweza pima.
In Kiambu County, Jubilee Vice Chairman David Murathe spoke in a tune and tone that is also bashing of the DP.
Katiba imesema ukistakiwa na ufisadi lazima hiyo kesi ikwishe baada ya mwaka moja. Sasa kama wewe ni mfisadi, unaweza kukubali hii katiba? Si utafinyilia ufinyilie mpaka muda iishe?
Murathe also reiterated that a referendum was inevitable. Amid the battles at the top, many still question whether the political pronouncements and activities are primarily about the people or the politicians. Gabriel Kudaka, NTV.